Naitwa John Jeremia Sanga, diwani kata ya Saranga, kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru chama changu cha Mapinduzi. Lakini pili nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyofahamu leo tumetoka kwenye chaguzi nyingine ya kumchagua mstahiki meya ambaye yeye ndio atakuwa anatuongoza kwa muda miaka 5 kama kiongozi wetu. Mimi kama diwani niseme tu kwamba tumepata mstahiki meya mzuri ambaye tutashirikiana naye. Tuna imani kwamba zile changamoto na kero ambazo za madiwani lakini pia wananchi kwa ujumla zitakwenda kupata utatuzi. Nina imani kwamba kupitia meya tuliokuwa naye lakini pia kata yangu ya Saranga tutakuwa na manufaa juu ya meya wetu, kwa sababu nina imani kwamba ni mtu ambaye anajua changamoto zetu sisi kama madiwani hususan kata yangu. Lakini pia kama mnavyotambua tayari madiwani tushaanza kufanya kazi na tayari tulishaleta, kama mimi alishakuja waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso kuja kutembelea kwenye kata yangu na ametoa ndani ya siku 30 changamoto ya maji itakuwa imetatuliwa. Kwa hiyo unaona ni namna gani tumeanza kazi, lakini hususan kata yangu ya Saranga changamoto zao zimeanza kutatuliwa. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa namna inavyotusupport kuhakikisha kwamba sisi ambao tumeteuliwa kwa ajili ya kwenda kusimamia haki, kwa ajili ya kwenda kuwasemea wananchi kwamba kero zao zimeanza kutatuliwa. Kwenye kata yangu mimi vipaumbele vyangu vitatu. Cha kwanza maji, kwa sababu maji asilimia zaidi ya 75 tayari miundombinu ipo, lakini wananchi hawapati maji. Kwa hiyo kati ya ahadi zangu za kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wangu wote wanapata maji kwa asilimia zaidi ya 100, hiki cha kwanza. Lakini kipaumbele cha pili miundombinu. Najua kata yangu ya Saranga imeundwa katika mabonde na milima. Maana yake miundombinu yake kuna vivuko ndani yake, kuna barabara nyingi ni mbovu. Kwa hiyo hiki ni kipaumbele changu namba 2 kuhakikisha nakwenda kuwasemea wananchi wanakwenda kupata barabara, hususan kwenye swala la miundombinu ikarekebishwa. Lakini kipaumbele namba 3 soko. Wananchi wangu wamekuwa wakipiga kelele. Unajua kata ya Saranga na takriban wananchi 145,000. Kwa hiyo hawa wote hawana soko wala hawana sehemu ya kupata mahitaji yao. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nitakwenda kusema kuona namna gani serikali itusaidie kushusha soko ili wananchi wangu waweze kupata mahitaji. Lakini ukiacha hiyo, zipo changamoto zingine, kwa mfano kama upande wa afya, lakini pia kuna changamoto zingine upande wa ardhi, kuna changamoto zingine upande wa ulinzi shirikishi na changamoto zingine kadha wa kadha wa kadha. Sasa hizi zingine nitahakikisha kwamba nitaisimamia vizuri ODC yangu ya kata kwa kuzungumza na wenye viti wangu kuhakikisha kwamba tunashuka chini kwa wananchi kwenda kuchukua kero na kuzitatua. Na nina imani kwamba ODC yangu, baraza langu liko vizuri na waamini wenye viti wangu, na uzuri kwamba nao wanaelewa jukumu letu ni nini, na tayari tulishaanza kufanya kazi na vikao vingi vinaendelea kuchakata namna gani tutakwenda kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo hizi changamoto zingine ambazo ziko chini kule kwenda hususan kero za wananchi, nitahakikisha kwamba nitashuka chini kwenda kuzichukua na kuona ambazo zitahitaji diwani nitazitatua kama diwani, zitakazohitaji mbunge nitatatua kwa kumshirikisha mbunge, lakini zile ambazo zitahitaji kwenda kuzisemea kwenye baraza la manispaa basi nitakuja kuzisemea kuona kuhakikisha kwamba hizi kero zinakwisha.